Nakupa siku 2 uje mbele yangu ukiwa na majibu yote kuhusiana na tuhuma zako zote zinazokabili, la sivyo na kuhukumu kifo kwa kunyongwa.
Chifu tayari kashatoa siku 2. Hakikishe Kitana anakuja na ripoti zote kwamba haya yote yanayoendelea ni nini hasa malengo yake, lakini pia nguvu anatoa wapi, yani aweke wazi kila kitu ambacho kinahitajika kiweze kufahamika. Lakini maswali huku yakiwa ni mengi kweli kweli kwamba je, ukweli utakuja kufahamika au itawezekana Kitana kuweza kusema hayo yote? Kumbuka Kitana yuko hapo kwa sababu tu ya Nyanza, na Nyanza ndiye amekuwa akitoa msaada. Lakini pia kumbuka muda umefika sasa wa Nyanza kuja kuhakikisha anafanya mambo yake yote yale ambayo anataka kutimiza malengo yake kwa lengo la kuhakikisha anaiokoa hii himaya. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini pia ni kujuze tu kwamba je, unaifahamu hii tamthilia hadi hivi sasa ni moja kati ya tamthilia nzuri kweli kweli ambayo inafanya vizuri, au bado hujaelewa kisa chake ni kipi? Ama hakika hapo bado mambo ni moto na mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kuna maadui wa hii himaya ambao wapo, lakini pia kuna watu ambao wanahakikisha hii himaya inakuwa imara. Kuna watu walinyang'anywa haki zao, kwa mfano babake na Maginga, lakini pia kwa upande mzima wa Binyanza, huyu ndio ambaye alinyang'anywa haki zake, lakini pia alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo kati ya hao watu wote wanakuja kuwa miongoni mwa watu ambao watahakikisha hii himaya inakuwa katika sehemu salama, lakini pia kwa msaada mzima wa Ngalewa ambaye pia ni muonaji mkuu wa hii himaya, ambaye pia ukija kutazama ni kwamba yupo kwa upande wa Binyanza. Lakini ni kama kuna kitu ambacho huwa anakipenda sana Binyanza, ni kuna kitu fulani hivi ambayo kinamvutiaga sana. Kumbuka Binyanza pamoja na Ngalewa ni watu ambao wamezaliwa karibia miaka ya pamoja, yani ni watu wa zamani sana. Lakini Binyanza kuna kitu anashangaga kwamba kwa nini Ngalewa hazeeki. Hapo ndipo kazi ilipo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuenjoy kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi na nikuombe hakikisha unaungana na sisi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Pia tujuze kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi unaiona hii tamthilia ipo nafasi ya ngapi, yani moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Basi nikukaribishe. Sasa tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa mambo ni moto kweli kweli, hasa kwa upande wa Ngalewa na nini, lakini pia kwa upande wa Kitana tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ameweza kupewa siku zake 2 tu. Sasa katika hizo siku 2 najua una hamu sana kuweza kufahamu ni kipi kinachojiri, basi hakikisha unakuwa na sisi kama nilivyokujuza. Basi tuanze mwanzo, lakini nitakufahamisha yote uweze kujua moja kwa moja. Sasa kwa upande mzima wa jinsi tulivyoanza ni kwamba Kitana tunajua kabisa kwa sasa hivi kuna Binyanza anamsaidia. Kwa hivyo wakati ule anachapwa moja kwa moja viboko wa walinzi ndio walikuwa wanasikia maumivu. Mwisho wa siku mwamba akaamua kukimbia kwa chifu moja kwa moja aweze kumueleza. Lakini kuna vitu kwa nakujuza hapo vya kunoti. Sasa tayari kwa upande mzima wa Faru kashapata taarifa kwamba tayari siri imeshavuja na hawajui aliyevujisha ni nani. Kama akimjua ni Manyakenda, hapo itakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini Manyakenda kwa sasa hivi kashaanza kupata madili makubwa makubwa, anafanya kazi na watoto wa chifu, kwa hivyo anawapa taarifa na nini. Kwa hivyo kuna kazi kubwa sana hapa, hasa endapo kama wakimkamata na nini. Lakini kama wakimfahamu basi huyu ambaye ni Faru wa Zamba anaweza kamuua kutokana na namna ambavyo kwa sasa hali inavyoendelea na jinsi ambavyo mambo yalivyo mazito. Sasa kuna issue moja hapa. Maginga kaingizwa mitini, kama nilivyokujuza kwamba kwa sasa hivi Manyakenda kashaanza kupata madili na watoto wa chifu. Moja kwa moja sasa Maginga ameingizwa mitini, kapelekwa pale. Sasa kapelekwa kauzwa, manake mwamba kampeleka ili kusudi aweze kuambiwa au aweze kufanyiwa, aweze kupewa adhabu. Lakini Maginga ni mtu mbishi sana na mgumu kama hujafahamu. Hapa sasa ndio vita yake inakuja kuanza rasmi. Sasa kaona sasa ampe mapenzi kweli kweli yule mtoto wa chifu. Hapo ndipo pazito sana, hapa ndipo patamu. Kumbuka na yeye baba yake alifariki kwenye hii ardhi, alinyang'anywa haki yake na angekuwa ni kiongozi mkubwa sana. Yaani ni sawa na sasa hivi wakina Faru wanavyopanga mipango ya kumuondoa chifu, wamuondoe chifu alafu kisha wafanikiwe mambo yao. Hapo ndipo kazi inaweza ikaanza. Hakikisha kuna watu ambao wakawa wamenyang'anywa haki zao Kama hawa watoto wa chifu wa sasa hivi. Hapo ndipo baadaye ambapo mambo inaweza kawa mazito kwamba hawa watoto wa chifu miaka ijayo wanaweza kawa viongozi, lakini ni kama mzigo unakuwa kama umepinduka hivi. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kilimkuta pia Maginga, kwamba huenda Maginga na yeye kama baba yake ingekuwa ni kiongozi, basi naye angekuwa na kacheo hapa na angekuwa na enjoy. Kwa hivyo hicho ndio kinamuuma sana, ndio maana hataki kabisa hata kuwa na mahusiano na mtoto yote wa hii himaya, kwa sababu tu anaona kama vile anakuwa anajikosesha na kuharibu, kama vile anakuwa anaumia sana. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba mambo lakini pia ni mazito sana. Kumbe bana, kuna kisa kimoja hapo ambacho huenda ukawa unajiuliza, lakini pia huenda ukawa una mawazo sana. Tumeweza kumuona ya yule binti ambaye ni malaya ambaye amekuwa akigawa ovyo sana. Amekuwa kuna yule kijana aliingia naye ndani, lakini pia kuna Falu wa Zamba alikuja kumchukua akaenda kufanya mapenzi. Sasa kumbe kuna kitu kimoja cha kunoti hapo. Kumbe Mwamba mume wake yule ana matatizo, ndio maana mke wake anaamua kutoka nje. Kumbe ndio maana hata Mwamba huwa anaumia sana, lakini pia hafanyi maamuzi, anamsamea, anaishia tu kumsamea na anajifanya kama haoni. Kumbe tu hampi haki yake ya ndoa. Kumbuka wanawake huwa wanataka kile kitu ambacho siku zote kimewaweka pale. Kama ingekuwa ni sio hilo swala, basi bora angebaki zake tu nyumbani akaendelea kuwasaidia wazazi wake kazi na nini, lakini kwa kuwa anataka kuja kufanya hayo mambo akiwa kwa uhuru kabisa, ndio maana anaamua kuja kwa mume wake. Kwa hivyo kaja huku, lakini huku Mwamba kumbe ni mgonjwa, ana matatizo hao, lakini hilo ni swala ambalo pia linabidi waweze kushirikiana, waone watafanyeje. Sio swala pia haiwi ni kigezo kwamba cha kusema atoke nje ya ndoa aanze kufanya mambo mengi na nini. Kwa hivyo mambo ni mazito kweli kweli. Kwa upande wake kuhusiana na swala zima la huyu binti ambaye hivyo, una lipi la kuzungumza hapo kwenye comment? Nijuza hapo kwenye comment, lakini pia tukiendelea kutazamia mambo mengi kweli kweli ambayo yanazidi kuendelea. Na akamwambia kabisa kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Hapo ndipo kazi ilipo. Sasa kuna mke mkubwa wa chifu, kumbe anapewa taarifa na huyu mfanyakazi wa Nandela. Mfanyakazi wa Nandela ndio yule ambaye huwa anawasikiliza anawasikilizaga sana na wanamwamini sana na huwa hawana wasiwasi. Ndio maana wakafikiria mbali zaidi kwamba kuna mtu ambaye aliwasikiliza badala ya huyu ambaye huwa anawasikiliza. Sasa kaanza kutoa taarifa, anazipeleka kwa mke mkubwa. Hapo mipango yao tayari imeanza, japokuwa hajamwambia kama kuna watu ambao wamepanga kuweza kuna taarifa ambazo huyu mke mkubwa ndio amepata taarifa kwamba kuna watu ambao wamepanga kuweza kumnani chifu. Kwa hivyo hapo kazi ipo kweli kweli. Sasa chifu katoa siku mbili. Hizo siku mbili bana ni ngumu sana kuweza kuzitimiza. Hapo ni ngumu sana kwa sababu watakachokifanya bado kitakuwa hakiwezekani kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yanavyokwenda. Ama hakika na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachoendelea. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Basi huu ni uchambuzi kwa kina, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary, and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Wanamchapa Kitana wanajikuta wakijichapa wao wenyewe, hawafahamu kama Kitana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sasa ni kwamba kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea, hasa ikumbuke kuwa Kitana ndiye mkombozi wa hiyo himaya, na moja kwa moja baba yake ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Nyanza kama alivyoelekezwa na Ngalewa, ili kusudi kuweza kuhakikisha Kitana anakuwa salama. Ameweza kupewa masharti mazito sana, masharti hayo ambayo ni noma noma. Ikumbuke kuwa kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa, siku moja niliwafahamisha kwamba Kitana aliletwa kwa lengo la kuweza kumsaidia Binyanza, kwa sababu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao waliofungiwa katika maeneo au waliopigwa loki muda mrefu sana, hasa kuweza kupokwa au kunyang'anywa haki zao. Huyu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao walionyang'anywa haki zao. Kwa hivyo Binyanza anataka kuweza kurejesha heshima. Niliwajuza nikawafahamisha kwamba huu uongozi wa himaya Matale uliopo kwa sasa, wakati unaingia uliweza kufanya mambo mabaya sana, hasa kuweza kuchukua haki za watu. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano babake na Maginga ni miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ardhi ya Matale kwa kunyang'anywa haki yake. Kwa hivyo Binyanza pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka haki zao ziweze kurejeshwa haraka sana. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mimi niko hapa kuweza kufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Kitu cha msingi ni kwamba hapa unazungumzia uchambuzi, hasa kuweza kufahamisha na kukuelewesha baadhi ya vitu ambavyo ilikusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, ili kusudi iweze kuwa moja kati ya tamthilia mulwa kabisa na nzuri yenye ladha tamu. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua zinazofuata. Basi hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe kisha huu ni uchambuzi wa kina. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona ni kwamba yule binti ambaye alienda kufanya mapenzi na Tanu, ambaye yule Tanu ni mfalme, ni mganga wa kitapeli. Yule ni mganga tapeli. Mganga tapeli alimdanganya huyu binti akajikuta akifanya mapenzi na yeye. Baada ya hapo hakuna lolote lile ambalo lililofanyika, bali tu amefanya ili kusudi kuweza kuhakikisha atimiza haja zake. Kibaya zaidi ni kwamba Ngalewa alipewa uwezo wa kuona matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini hana uwezo wa kuweza kutibu. Yeye ana uwezo tu wa kuweza kuona kitu ambacho kinachoweza kutokea. Kwa hivyo pia yeye ni mtu muhimu sana. Labda kama angekuwa na uwezo wa uganga basi angeweza kusaidia, lakini hana uwezo wa kutibu, bali ana uwezo wa kuona tu kesho yako inayokwenda kujiri. Sasa kamweleza kwamba anatakiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini pia akajichanganya sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa sasa kuna vita kubwa sana, hasa kwa Nandela, lakini pia na huyu mke mkubwa wa chifu. Hawa ni watu wawili ambao kwa sasa wanagombania swala zima la mapenzi, hasa Nandela akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuweza kuhakikisha wanachukua nafasi ya mke mkubwa, hasa kwa kuweza kuona namna gani itakavyokuwa. Yani maana yake ni kwamba ahakikishe anafanya kila namna ili kusudi huyu mke mkubwa asiwe na amani. Sasa unajua ni kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anatafuta nafasi ya kuweza kumuua chifu. Ikumbuke kuwa Nandela pamoja na Mfalme Zamba, mlinzi mkuu, wao wana mpango wa kuweza kuhakikisha wanaua huu utawala, halafu wakishamuua chifu wao waweze kuchukua uongozi. Sasa anayejua hii siri ni mtu mmoja tu, ni Manyakenda. Manyakenda ndio anayejua hii siri. Ndio maana wakati alipokuwa akiendelea akielekea kwa mfalme, baada ya kumuona Nandela amekuja, basi akasema amegaili. Kama ulikuwa hujanoti kile kitu cha kitendo cha kuweza kukimbia pale, manake alijua tu kwamba kuna mipango ambayo ipo. Kwa hivyo lakini chifu hajui kinachoendelea, kwa sababu watu wake ambao wanataka kuweza kumzunguka ni watu wa karibu sana, na hii iko wazi. Siku zote watu wa karibu ndio ambao wanaokumaliza.
Yani kwa sababu unakuwa unawaamini, manake upo tayari kuweza hata kama akikupa kile kitu, mfano kama una washikaji zako unaelekea getoni kwao, kwa hivyo ni rahisi sana wao kukupatia kitu ambacho kinakuwa na madhara. Kwa hivyo siku zote watu wa karibu ndio wanaotumaliza. Sasa ukweli ni kwamba siri ndio hivyo inafahamika, na Mfalme Zamba kaingia, yani kahakikisha kwamba hakuna anayejua, na ukijua hiyo siri basi anakumaliza. Lakini mwisho wa siku akaona ni vyema aweze kukimbia. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye pale tuliona za kuona Mfalme Zamba alikuwa Mfalme Zamba, yani Faru hapa namuita Mfalme Zamba. Nikisema Mfalme Zamba manake ni Faru wa Zamba. Faru wa Zamba alielekea kule nyumbani kwa yule mwamba ambaye alimshuhudia mke wake akiingizwa geto. Sasa hivi ni kwa nini, labda unijuze hapo kwenye comment, ni kwa nini huyu binti anatamaniwa sana? Kwa sababu amejiweka katika position ya umalaya, yani yeye anagawa sana. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba anakuwa anatongoza watu. Tuweza kumuona yeye ndiye aliyekwenda kumtongoza Mfalme wa Zamba, Faru wa Zamba. Sasa alivyomtongoza mwisho siku pale Faru wa Zamba alikuwa busy kidogo, lakini leo Faru wa Zamba baada ya kujiona kwamba kidogo majukumu yamepungua, akaona ni vyema aweze kumtafuta na kuja moja kwa moja kumtafuta na kuweza kumwambia. Sasa issue ni kwamba mwamba kawafuma pale. Sasa alivyowafuma ikibidi aweze kubadili gia moja kwa moja, aseme chifu anawataka wanawake. Kama huyu mwamba angewafuatilia basi labda ingekuwa ni shida, lakini kwa mwamba sijui itakuwaje. Lakini tumeweza kumuona Maginga akitongozwa na yule binti. Sasa yule binti yupo kwenye mchezo tu, anajaribu kucheza nao tu kugundua ni kipi ambacho hasa wale wawili Kabula pamoja na mtoto wa chifu wamempendea huyu Maginga. Kwa hivyo hayupo pale kimapenzi, anamtrick tu kwa sababu ndo kazipata hizo siri. Kwa hivyo anafanyia majaribio hapo aone ni kipi ambacho kitakachojiri. Lakini tumemwona Makombo akiwa na mke wake wakienjoy, lakini wameweza kupewa kesi kwamba mke wa Makombo kwamba ni mchawi. Hapo ndipo kazi ilipo, ambapo kwa sasa yule bibi anakuja kuhakikisha kwamba anafanya kila namna ili kusudi kuja kushindana na huyu. Lakini kweli ni kwamba huyu sio mchawi, lakini ikasaidia sana pakubwa kuweza kuhakikisha anamfungua Makombo ili kusudi aweze kujielewa na kujua kipi ambacho kilichokuwa kinaendelea, na yote kwa yote ili kusudi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kuenjoy zaidi na kufurahia kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifuatilia na kuenjoy kabisa. Basi huu ulikuwa ni uchambuzi wa kina, lakini tutafahamu vitu vingi sana ambavyo tunaweza kujuza hapo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na wasaa mwingine. Asante, sina la ziada. Wanamchapa Kitana wanajikuta wakijichapa wao wenyewe, hawafahamu kama Kitana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sasa ni kwamba kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea, hasa ikumbuke kuwa Kitana ndiye mkombozi wa hiyo himaya, na moja kwa moja baba yake ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Nyanza kama alivyoelekezwa na Ngalewa, ili kusudi kuweza kuhakikisha Kitana na kuwa salama. Ameweza kupewa masharti mazito sana, masharti hayo ambayo ni noma noma. Ikumbuke kuwa kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa, siku moja niliwafahamisha kwamba Kitana aliletwa kwa lengo la kuweza kumsaidia Binyanza, kwa sababu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao waliofungiwa katika maeneo au waliopigwa loki muda mrefu sana, hasa kuweza kupokwa au kunyang'anywa haki zao. Huyu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao walionyang'anywa haki zao. Kwa hivyo Binyanza anataka kuweza kurejesha heshima. Niliwajuza nikawafahamisha kwamba huu uongozi wa himaya Matale uliopo kwa sasa, wakati unaingia uliweza kufanya mambo mabaya sana, hasa kuweza kuchukua haki za watu. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano babake na Maginga ni miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ardhi ya Matale kwa kunyang'anywa haki yake. Kwa hivyo Binyanza pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka haki zao ziweze kurejeshwa haraka sana. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mimi niko hapa kuweza kufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Kitu cha msingi ni kwamba hapa unazungumzia uchambuzi, hasa kuweza kufahamisha na kukuelewesha baadhi ya vitu ambavyo likusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, ili kusudi iweze kuwa moja kati ya tamthilia mulwa kabisa na nzuri yenye ladha tamu. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua zinazofuata. Basi hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe, kisha huu ni uchambuzi wa kina.
Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona ni kwamba yule binti ambaye alienda kufanya mapenzi na Tanu, ambaye yule Tanu ni mfalme, yani ni mganga wa kitapeli. Yule ni mganga tapeli. Mganga tapeli alimdanganya huyu binti akajikuta akifanya mapenzi na yeye. Baada ya hapo hakuna lolote lile ambalo lililofanyika, bali tu amefanya ili kusudi kuweza kuhakikisha atimiza haja zake. Kibaya zaidi ni kwamba Ngalewa alipewa uwezo wa kuona matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini hana uwezo wa kuweza kutibu. Yeye ana uwezo tu wa kuweza kuona kitu ambacho kinachoweza kutokea. Kwa hivyo pia yeye ni mtu muhimu sana. Labda kama angekuwa na uwezo wa uganga basi angeweza kusaidia, lakini hana uwezo wa kutibu, bali ana uwezo wa kuona tu kesho yako inayokwenda kujiri. Sasa kamweleza kwamba anatakiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini pia akajichanganya sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa sasa kuna vita kubwa sana hasa kwa Nandela, lakini pia na huyu mke mkubwa wa chifu. Hawa ni watu wawili ambao kwa sasa wanagombania swala zima la mapenzi, hasa Nandela akiwa